Mchezo ambao unakwenda kukutanisha KMC dhidi ya Gunners katika dimba hili, tukienda kushuhudia mchezo wa raundi ya tatu. Hakika hakika timu zote mbili tayari zilishaingia dimbani kwenda kujiandaa kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, na vikosi vyote vikienda kupeana mikono kwa ajili ya kwenda kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni kikosi cha KMC
Katika mfumo wa 4-4-2 namuona Darush Salboko, lakini pia Kenny na Boniface katika eneo la kiungo.
leo kionekana Ali Mkonge katika 1 na 2, kwa maana kutafsiri sheria 17 za kandanda, na iko ni kikosi cha Ghana FC.
Gunners FC kutokea pale mkoani Dodoma, nyota wa kuchungwa zaidi ni Saidi Mtambo.
Kila kitu hakika kinakwenda sawa. Na asalamu alaikum na karibu sana katika dimba la Azam Complex Chamazi katika mchezo wa raundi ya tatu.
Nafasi kwa sababu ya kiwango, lakini pia na level ambayo wapo nayo katika mashindano haya, na pengine watakuwa nyuma zaidi. Kikosi cha Gunners kukabia kwa chini itakuwa ni jukumu zaidi la kwao.
Wamemina ndani, nafasi sasa nyingine kule. Oh, yes! Imekuwa ni mapema kweli kweli. KMC Redemtus Mussa anaingia kambani dakika za mapema, dakika ya pili tu, kama ambavyo alisema Leonard Musikula kwamba KMC wanahitaji kufosi mapema kufanikishwa hivyo. Ilipigwa pasi ya kwanza, ya pili tu long ball ya maana kweli kweli, kati kati ya walinzi kwenda kucontrol mali na kuiweka chini na kwenda kumtazama mlinda mlango yuko wapi na kwenda kupasi kambani.
Hakika una makosa ambayo wameyafanya mabeki wa kikosi cha Gunners, hawakuwepo katika kupata ushindi wa kwanza mbele ya JKT,
Ingizo jipya kwa KMC, Abdul Saidi mimina cross ndani kule, lakini kwa nyepesi kwa Ngu. Arejeshwa tena Kenny Ali Mwambungu kwenda nje mpira.
lakini pia bado on target hatujaweza kuziona kwa kiasi kikubwa.
Pasi yake Boniface Maganga, nafasi nyingine kule kwenda kutengeneza KMC, Redemtus! Hey! Kweli kweli,
Ilikuwa ni nafasi kwa KMC. Redemtus Mussa alijikunjua nje ya 18, lakini mlinda mlango akaupaka mpira mafuta. Ilikuwa nafasi kubwa. Ukitazama safu ya ulinzi ya Gunners ilikuwa imeshuka chini kujaribu kukabia kwa chini, lakini ikampa nafasi mtu katika eneo la box.
nafasi nyingine kule kwenda kupasi katika kamba, lakini kipenga cha mwamuzi tayari kilishapulizwa.
Bao likarudishwa na itakuwa ni changamoto ngumu sana kwa upande wao.
Mchezo wa ile, lakini pembeni kabisa kule kaenda kuishi naye, aliwekwa chini.
Na wasumbua sana kutokea maeneo ya pembeni Hance Masoud, lakini unaweza ukasema alichoenda kukifanya Mohamed Juma ni kwenda kulala uvunguni na kuteza kumruhusu mtu achukue mali.
Kabu ambao unapigwa, mimina mpira ndani kule kwenda kucheza na kichwa, bado nafasi nyingine kule, lakini kwa sasa
Ilichongwa ndani vizuri, lakini Masoud akaenda kumondolea utulivu
ni wao the Gunners. Nafasi nyingine ile, Baraka anaiweka kwenye njia huku, nafasi kule, lakini inakuwa ni nyepesi. KMC fanya makosa mengi, nafasi bado the Gunners, nafasi kule, hey.
za hapo awali kwamba KMC makosa ambayo amekuwa akiyafanya pale nyuma wanaweza kuacha kwa sababu ya quality ambayo wapo nayo kikosi. Tazama jinsi ambavyo poor pass ambayo imeonekana, na hii sio mara ya kwanza ilitokea hata pale mkoani Morogoro kwenye uwanja wa Jamhuri dhidi ya Yanga. Wameona kwa upande wa KMC kitu ambacho kinakuwa kikiwagharimu sana, na pengine ingekuwa ni fursa kwa upande wa Gunners kuandika bao la kusawazisha, lakini level yao ya kiwango imeonekana sio, imekuwa changamoto kwao kuweza kufunga mabao hayo.
Nafasi ile kwao tena ni KMC, mimina cross ndani kule, tuliza vizuri, weka mpira kule kambani. Deogratius Kulwa anapiga chuma cha pili kinazama ndani ya kamba. Mambo ni mazuri kwa KMC, mambo ni mazuri kwa kata ushuru.
Ni safu ya ushambuliaji ya KMC, unaweza kuona mipango madhubuti ambayo Ken Ali Mwambungu kama nahodha alipiga pasi nzuri ambayo umaridadi mkubwa wa Abdalla Saidi akaweza kuweka majalo ambayo safu ya ulinzi ya Gunners haikuwa ikimwangalia vizuri Deogratius Kulwa ambaye aliweza kutafuta mwamba mbali wakati nyuma yake akiwa beki wa kikosi cha Gunners. Upasi kumwacha huru kiasi kile, tena kumuongezea pressure, mnyime utulivu,
Nafasi nyingine kupenyeza pasi ya Juma Shembuni, anaiacha pembeni kule, weka msumari mwingine unagoma bado.
ubunifu pamoja na ufanisi mkubwa, pasi 1-2 maridhawa, lakini Masudi akajaribu kupiga ule mpira, mlinda mlango wakati huo akaonekana kuwa makini zaidi.
Naam, kipenga cha mwamuzi kinakamilisha 45 dakika za kipindi cha kwanza. Deogratius Kulwa wakihakikisha kwamba kwenye sifuri inakuwa moja, lakini pia Deogratius Kulwa kwenye moja kuwa mbili. Naam, asalamu alaikum na karibu sana. Kennel Mwambungu, Boniface naweka mpira kule, ni sehemu ya faida ambayo imeshindwa kutimiza zile 90%. Uni Redemtus Mussa, mfungaji la bao la kwanza kwa KMC, afanikisha kuvuka katika mstari wa kati kwenda kujaza cross ndani kule, lakini control yake inakuwa ni chumba na sebule, baada yake anajikuta na unawa mpira ule.
Ilikuwa ni cross ambayo ilichongwa, lakini ball control haikuwa kwa 100%. Mwisho wa siku mpira ukaenda kwenye mkono, kawa ni faida kwa upande wa KMC kupata. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana katika eneo la mwisho.
Safari na muziki wanachanja mbuga sasa. KMC katika nafasi ndani ya boksi, weka shuti kule, mpira ambao unakuwa ni mwingi mwingi mno.
Ilikuwa pasi penyezo maridhawa katika eneo la kutumia akili, unatumia nguvu ambazo hazina faida yoyote, ni kuchagua tu engo. Ni kana kwamba unataka kumpasua golikipa ama vipi? Ni muda
Mlinzi mimina mpira ndani kule, unaondoshwa, bado
katika eneo lile la Ihuma.
nafasi kule, nafasi nyingine anaipata Rashid Chambo,
Ni
lakini
nafasi
bingwa alikuwa ni JKT. Nafasi kwa upande wa Ghana aziweka kwenye njia kule, lakini hey. Hey.
wakitoka hapo basi utakuwa unazikumbuka tu
Ni wao tena KMC. Rashid Chambo, Chambo kwenye nafasi tena, Chambo ajaribu kudesha kwanza, ya pili, ya tatu, anaubabatiza mpira kwa anatafuta kutafuta engo ya mbali, imeshindikana. Hance Masoud mimina cross nyingine ndani kule katika control nzuri namna gani kule, lakini mpira ambao anakwenda kujigonga bado ni KMC. Rashid Chambo, ni story gani unatamani kuisikia? Ni hadithi gani nzuri ukisikia inakupendeza? Basi ni ya Rashid Chambo ambaye amepata nafasi nyingi, lakini hii ya sasa imekuwa nyepesi kwenda kukwamisha mpira ndani ya kamba. Hayawi hayawi sasa yamekuwa chuma cha tatu wa KMC, nafasi ambayo ilionekana kuwa na vikwazo vingi, lakini Rashid Chambo alibabatiza kwanza, ya pili, ya tatu kambani.
nafasi ambayo ameitengeneza KMC, lakini unaweza kumsifia namna ambavyo aliweza kumiliki kabumbu. Uwezo mkubwa mshambuliaji anatakiwa kuwa na uwezo wa kusakata kabumbu na kuweza kumiliki kwa kiasi kile, lakini pia Chambo akiwa hana bugdha yoyote. Tazama safu kwanza ya ulinzi ya Ghana ambavyo aliweza kumwacha na kumpa nafasi huru zaidi mshambuliaji Chambo ambaye alikuwa na nafasi ya kuandika bao na ameweza kuandika.
Emmanuel Kaberege, mpira ambao unajazwa ndani kule, ichanganywe yenyewe, lakini anakwenda kufanikisha
Ushindani umezidi kuongezeka kwenye michezo ya mpira wa miguu hasa kwa soka la Tanzania, jambo la faida.
nafasi nyingine kule kwa KMC, nafasi oh! Hey! KMC wanasema haishi mpaka ishe.
Unaweza ukamsifia zaidi Ibrahim Elias. Tazama jinsi ambavyo alisoma mikimbio ya Masud, pasi mpenyezo maridhawa kabisa, what a pass, lakini pia what a finishing, akichagua mwamba wa mbali, ajaribu kufanya kazi nzuri zaidi mlinda mlango, lakini hakuweza kupata. Safu ya ulinzi ya Ghana imeonekana kuacha matobo mengi na ameendelea kupitisha maji, na wakati huu
Hance Masoud, mlinzi wa upande wa kushoto wa KMC, anazikamilisha dakika 90 kwa bao 4, ama kuhakikisha kwamba kubwa ni mkubwa tu ndio kile ambacho anakionyesha. Umiliki wa kandanda kwa maana position ya asilimia 81 kwa upande wa KMC, 19 kwa upande wa Gunners FC. KMC 4 Gunners 0.